Leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora, ambapo timu ya Tabora United walikuwa wanakaribisha klabu ya Simba Sports Club. Umaarufu na shauku ya mchezo huu umekuja kwani Tabora katika timu ambazo wamezifunga sana katika mzunguko wa kwanza ni wale majiant kutoka Dar es Salaam. Namzungumzia Young Africans, alikuwa chuma 3-1 katika dimba la Chamazi, lakini akamfunga pia Azam FC katika dimba hilo hilo la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Lakini timu pekee ambayo walifungwa nayo ni hii Simba ambayo leo wana mchezo nayo. Katika mchezo unakumbuka walicheza jijini Dar es Salaam, Tabora United walikubali kichapo kutoka katika klabu ya Simba, lakini taarifa tu zilikuwa ni kwamba wachezaji wao wengi kipindi kile hawakuwa na vibali. So leo pia ni mchezo mwingine ambao timu ya Simba wanahitaji alama tatu muhimu ili warudi pale kileleni, kwani Young Africans anaongoza akiwa na alama 42. So iwapo Simba atashinda leo, basi atakuwa na alama 43, hivyo anakaa pale juu na kuongoza ligi kwa tofauti ya alama moja. Hilo ambalo unaliona hapo ni nyomi katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Bwana, mchezo ni saa chache tu zimebaki. Nani ataibuka mbabe leo? Tutakupa mataarifa na matukio yote ambayo yanatokea huko Tabora.